Na mtazamaji wa Icon TV, ikiwa leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, na leo tumekuja ofisini kwa Sheikh Issa Ponda ambaye yeye ni katibu wa jumuiya, katibu mkuu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania, lakini pia katibu mkuu wa Jumuiya wa Sura ya Imam Tanzania. Nataka tuzungumze mambo mawili matatu. Kikubwa zaidi ni kwamba tumeona sekeseke ambayo inaendelea hivi sasa kuhusiana na mambo ya Chadema sana sana, na wao walitangaza mkakati wao wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaandamana, na maandamano yao yalikuwa ni maandamano ya amani. Lakini labda tutaka tupate maoni kutoka kwako kwa hichi ambacho kinaendelea, kamata kamata hao viongozi, nini maoni yako?
Sawa, maana ni muhimu kupata mitazamo ya Watanzania katika hali hii inayoendelea. Mimi nadhani ajenda hii ajenda halisi ni swala zima la utekaji na mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Tanzania. Na hii ni ajenda kubwa kwa sababu imewagharimu Watanzania kwa kiasi kikubwa na inagharimu haki ya msingi sana. Haki ya kuishi, haki ya uhuru. Imeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana. Sio leo tu, tunakwenda sasa hivi zaidi ya miaka 10 watu wamekuwa na athari hizo, manake watu wanatekwa, wanauawa, na ni jambo ambalo liko machoni kwa watu. Mambo ambayo tumezoea kuyaona yakiendelea katika mataifa mengine kama Rwanda na kadhalika, ndiko tulikuwa zamani tukiangalia tunaona haya matukio ya watu kuuana wenyewe kwa wenyewe na maiti zinasambaa barabarani. Pamoja na kwamba kuna serikali, ilikuwepo serikali katika taifa la Rwanda, lakini serikali ikawa yani imeshindwa kuwalinda raia wake na ikawa raia wanauawa katika taifa ambalo wana serikali. Hayo tulizoea kuyaona katika mataifa ya wenzetu ikiwepo Rwanda, lakini sasa tunaona hapa kwa Tanzania. Katika hali kama hiyo, kilichojitokeza ni wananchi kupaza sauti au wananchi kuwa na fikra za namna mbali tofauti tofauti katika namna gani kulikabili hilo tatizo. Katika hiyo namna kulikabili hilo tatizo ndio kuna njia nyingi zinazoendelea, na kuna wale ambao wanaangalia kwamba serikali ina wajibu mkubwa katika jambo kama hili, kwa sababu ndo katiba, majukumu ya kikatiba ya serikali, yani kwa maana ya kwamba ni lazima serikali iwalinde raia na iwalinde na mali zao. Kwa hivyo wanaona serikali imeshindwa kuwajibika katika haya, ndio maana yanaendelea kwa muda wa miaka mingi. Lakini pia kumekuwa na tuhuma kwamba kuna viashiria vikubwa vya serikali yenyewe kuhusika katika swala hili la utekaji. Viashiria vipo, wanaviona vile vipo. Kwa hivyo kumekuwa na mapendekezo ya namna mbalimbali. Katika mapendekezo mojawapo ndio hilo labda pengine la kufanya maandamano, lakini yanalenga kushinikiza, yani kuwepo na hatua ambazo ni muhimu ambazo zinaweza kupelekea hili jambo likapatiwa ufumbuzi. Kwa maandamano haya kimsingi yalikuwa maandamano mazuri sana. Kwanza yana dhamira nzuri. Dhamira ya maandamano yenyewe ni mazuri kabisa kwa sababu yanakusudia kutafuta njia ya kutatua tatizo ambalo kila mmoja analiona na ni tatizo kubwa na lina mguso. Lakini pia maandamano yanaungwa mkono kwa mujibu wa sheria nchi yetu. Sheria inaruhusu watu kufanya maandamano, kuonyesha zile hisia zao na kusukuma jambo ambalo ni muhimu lifanyike. Ilikuwa ni maandamano mazuri na ilikuwa ni maandamano ambayo ni muhimu sana. Sasa umeuliza kwamba hiki kinachotokea. Tunachotokea kwa kweli ni sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu ni swala la kukandamiza haki za msingi, lakini kuna swala la kupuuza, yani kupuuza mambo ambayo yana mazito yaliyopo katika jamii. Yani badala ya watu kujikita zaidi katika lile tatizo lenyewe, watu wamejikita kwenye mambo ambayo ni maslahi yao. Maana unaposema kwa mfano leo hii unaweza ukaleta ulinzi mkubwa kama ule pale, ni wa nini sasa? Maana matarajio ule ulinzi ulionyeshwa na serikali, ulitajiwa ule ulinzi uonekane katika swala zima lile la mauaji. Yani ionekane siku moja kuna vikosi vinatembea barabarani vinatafuta wauaji. Yani vile vikosi tulivyoviona katika maandamano haya.
Tulitaraji siku moja vionekane, wananchi wakiuliza kuna nini, iseme serikali bana inawasaka watu ambao wanaua Watanzania. Ilitarajiwa hivyo, sio ilitarajiwa kwamba wananchi waone vikosi barabarani vinazuia maandamano ya kusukuma jambo la msingi sana la kitaifa. Hakutegemewa kama. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekaa vibaya sana. Halitupi matumaini mazuri katika taifa letu.
Jeshi la polisi walisema kwamba haya maandamano huenda yalikuwa na viashiria vikubwa vya uvunjifu wa amani. Unazungumzaje wewe, unasemaje maandamano yalikuwa mazuri?
Viashiria vya kuvunjika amani, ukisema hivyo maana yake ni kwamba wamefanya uchunguzi na wamejua kabisa kwamba kuna watu ambao wanaweza kuvuruga amani, si ndio? Yaani kwa vyombo vya usalama ukipata information ya uhalifu, maana yake ni kwamba umeshakuwa kwa nafasi nzuri zaidi ya kuzuia ule uhalifu. Kwa hivyo ina maana wangeweza kuzuia uhalifu na yani kuzuia uhalifu na kulinda maandamano. Maana wale wahalifu hawajatuambia kama wale wahalifu ni wale waandamanaji ndio wahalifu. Kuna watu ambao wanataka kufanya uhalifu, ina maana wanawajua. Ndio maana wamesema kwamba walikuwa wanaelewa. Kwa hivyo wao wangeweza kwa sababu wameshapata information za uhalifu, ina maana kwamba wanajua namna kuzuia ule uhalifu wenyewe. Lakini wale waandamanaji walipaswa wapewe ulinzi ili wafanye maandamano yao. Yaani kwa mfano, leo hii itokee labda watu watangaze, waseme watokee watu wahalifu watangaze kwamba sisi tutakwenda kushambulia hospitali ya taifa Muhimbili. Huwezi ukawazuia watu wasiende kutibiwa, isipokuwa wewe vyombo vya ulinzi vitahakikisha kwamba vinawadhibiti wale wanaotaka kwenda kuleta uhalifu katika hospitali ya Muhimbili. Au watokee watu waseme sisi tutavamia soko la Kariakoo. Huwezi kuwazuia wananchi wasende sokoni kwenda kufanya biashara, kuhemea, kupata mahitaji yao, isipokuwa vyombo vya ulinzi vitalinda ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda sokoni kupata ile mahitaji yao. Sasa wao kama walipata information, ina maana kwamba walitakiwa waweke utaratibu wa kiusalama wa kuwadhibiti wale watu. Wakati huo ile haki iendelee kwa wale waandamanaji waweze kuandamana. Na ni wazi kwamba kwa ulinzi walioonyesha wana uwezo wa kufanya yote hayo, wakadhibiti ule uhalifu na wakati huo wakalinda maandamano yakaweza kufanyika sawa sawa. Lakini madai hayo ukiangalia hayapimiki kwamba si kuna viashiria vya nini, lakini pia vile viashiria ulivyovipata havifanyi wao polisi kwamba sasa wewe na haki ya kukiuka haki ya msingi, kwa sababu kuandamana ni haki ya msingi. Sasa hofu yako wewe, si ndio, ambayo inahusu kazi yako wewe. Sasa wewe unatakiwa utekeleze ile kazi yako kwa mujibu wa wajibu wako. Sasa haiwezekani kutekeleza kazi yako wewe kuzuia haki nyingine ya msingi. Ni kitu ambacho hakiingia akilini hata kidogo.
Na nataka kufahamu, umezungumza kwamba nyinyi kama Shura ya Maimamu mmeshawahi kuandamana mara kadhaa na mmeshafanya maandamano makubwa tu. Lakini ukiachana nyinyi kwa upande wa dini, tumewahi kushuhudia pia huko nyuma, kimfano chama cha wananchi CUF wameshawahi kuandamana na maandamano makubwa, maandamano ambayo pia yaliweza pia kuwaletea matatizo au maafa pia makubwa kwa upande wa chama chao. Nilikuwa natamani nifahamu Sheikh Ponda, kipindi cha kwa upande wa vyama vya siasa, kipindi CUF ulikuwa ukiwaambia kwamba wasiandamane, ni kama ulikuwa unawaamsha kwamba wainuke sasa ndio waandamane. Lakini Chadema imekuwa tofauti kwao. Nilikuwa nataka nifahamu nyinyi kama Shura Maimamu mmeweza kufanya maandamano, lakini pia kwenye upande wa vyama vya siasa CUF, lakini hata mara mwisho nakumbuka Maalim Seif wakati yuko ACT tumemuona kule Zanzibar, maandamano yao yalikatazwa, lakini akaingia. Tumeona kina Ismail Jussa wakipigwa pia sana, wakipata pia hayo madhara. Unadhani Chadema wamefeli wapi hasa zaidi? Kwa sababu tumeona jana mpaka Mbowe anakamatwa, hana wafuasi vile ambavyo watu walitegemea, labda Mbowe anakuja pale atakamatwa, lakini wafuasi wa Chadema labda watakuwa na ile hamsha hamsha ya kuweza pia kuzuia mwenyekiti wao yuko pale.
Sawa. Swali zuri la huko nyuma kumekuwa na maandamano makubwa ya CUF na nini. Sisi tumefanya maandamano makubwa ya namna mbili. Kuna yale maandamano ambayo polisi walikubali tukafanya, lakini kuna maandamano ambayo polisi hawakukubali tukafanya. Yale maandamano ambayo polisi walikubali tukafanya yalifanyika kwa amani sana. Yale maandamano ambayo polisi walikataa tusifanye yalitokea maafa makubwa. Na Zanzibar mwaka 2001 waliandaa maandamano makubwa baada ya uchaguzi ule, na polisi walikataa. CUF wakalazimisha kufanya yale maandamano. Yametokea maafa makubwa sana ambayo hayajatokea mpaka taifa limekuwa na wakimbizi.
Kwa hivyo taswira iko hivyo, kwa maana kwamba yani pale ambapo serikali inapoheshimu ile haki ya wananchi, yanafanyika maandamano makubwa kabisa, lakini hakuna madhara yote yanayotokea. Pale ambapo serikali inapozuia maandamano, yanatokea maafa, na hayo maafa hayaletwi na wale watu waliosema kwamba watavuruga amani. Maafa hayo yanaletwa na polisi. Yani maafa yanayotokea kwenye yale maandamano yakataza serikali huwa hayaletwi na wale waliosema kwamba wakiachiwa, yani yakiruhusiwa kuna watu watakuja kuvuruga amani. Maafa yanayotokea huwa hayaletwi na wale, yanaletwa sasa na hawa waliokuja kuzuia yale maandamano, ambapo watu wanashuhudia kabisa kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Yani maafa ni makubwa yanayoletwa na hawa wanakuja kuzuia maandamano, vyombo vya usalama, kulikoni wale watu walikuwa wanadhaniwa. Kwa mfano Tanzania na wakimbizi sasa hivi tuna wakimbizi wako Somalia ambao wamekimbia, hawakukimbia majeshi yaliyotoka nje, wamekimbia. Na nakumbuka mimi kuna kipindi wale baadhi yao walirudi hapa Tanzania, wale wakimbizi wakaulizwa na vyombo vya habari kwamba kwa nini wenzenu wamebaki? Wakasema sisi tumefanya ujasiri kuja, lakini wenzetu wanasema hivi, kwa yale walioshuhudia mwaka ule 2001 yanafanywa na vyombo vya usalama, wanasema kukaa huku Somalia ni aula zaidi kwao, ni bora zaidi kwao kuliko kurudia Tanganyika. Wanaelezea ile picha walioiona kwamba ni bora Somalia. Somalia si unajua jinsi ilivyo. Wale wakimbizi wa Tanzania wako Somalia wanasema kwa yale waliona waliofanyiwa na vyombo vya usalama katika ile 2001, wanasema ni bora wafie kule, huku kule wana amani zaidi ukilinganisha na yale walioyaona hapa. Kwa hivyo utaona kwamba maandamano huwa yana sura mbili. Tukirudi kwenye swala la pointi ya pili kwamba kwa nini Chadema watu hawakutoka kama vile ilivyotajiwa na nini, mimi nafikiri hili ni sera ambazo ni swali ambalo wanaweza kujibu vizuri zaidi wanachadema wenyewe. Kitu ambacho mimi ninachoweza kukipongeza kimoja tu, kile cha viongozi kutoka, vile ni jambo kubwa kwamba kiongozi ukiahidi lazima utekeleze. Wamekuwa kwa front ile, mimi ndo nimewasifu kwamba hata kama mtu mwingine hakutoka, hata kama wanachama hakutoka, madamu ulitoa wito kama kiongozi tuandamane, si ndio? Wewe unatakiwa siku ya maandamano uwepo pale mbele. Hapa maana watu hawana hoja, si ndio? Ile mimi ndo nawasifu. Sasa hiyo swala la kwamba wanachama kwa nini hawakutoka na nini, nafikiri watakapokaa wenyewe Chadema wana uwezo wa kufanya tathmini, wakakaa wanaweza kujua ni kitu cha namna gani. Kwa hivyo nipenda nijibu katika mwelekeo.